Tarehe 13 Aprili mwaka wa 2021, ndoto ya maisha ya Catherine Nyokabi yaliishia ghafla mikononi mwa mpenzi wake Evans Karani baada ya kumuua kikatili. Catherine Nyokabi alikuwa msichana mwenye umri wa miaka 25. Alifanya kazi kama mhudumu katika mgahawa maarufu wa nyama eneo la Kahawa Wendani. Catherine akiwa mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto wanne na mama wa mtoto mvulana mwenye miaka 6, alielezewa na marafiki zake kama msichana mchapakazi, mwenye huruma, mchangamfu, mwenye heshima na upendo kwa kila mtu. Catherine na Evans Karani walikutana kupitia Facebook mwaka wa 2019 walipoanza mazungumzo. Urafiki wao wa mtandaoni ukakua, ukageuka kuwa mahusiano ya kimapenzi. Lakini wakati Evans anaanza uhusiano huu, hakuwa mwanaume huru. Alikuwa ni mume wa ndoa na baba wa watoto watano. Evans Karani mwenye umri wa miaka 38 alikuwa mfanyabiashara, usafirishaji na pia dalali wa mchango huko Ndarugo, Juja. Alimshawishi Catherine aache kazi yake ya mhudumu, akimwahidi kumtunza kifedha, na kweli akatimiza. Alilipa kodi ya nyumba ya Catherine huko Hunters Kasarani, akahudumia chakula na hata ada ya shule ya mwanawe. Uhusiano wao ukastawi kama inavyoonekana kwenye picha, wakiwa na furaha na mapenzi tele. Mashahidi wanasema kila wikendi Evans alikuwa akitembelea nyumba ya Catherine akikaa naye na mtoto wake. Catherine alidhihirisha mapenzi yake zaidi kwa kutumia jina la Evans kama jina lake la ukoo kwenye Facebook na hata kumtambulisha kwa familia yake. Lakini baba yake Geoffrey Njogu pamoja na familia hawakuridhia mpango wa ndoa baada ya kubaini kwamba Evans alikuwa mume wa mtu na baba wa watoto watano. Mwezi Februari mwaka wa 2021, uhusiano wao ukaanza kuyumba. Marafiki walisema Catherine aliwaelezea kwamba Evans alipata matatizo ya kifedha na hivyo alilazimika kurudi kazini kama mhudumu. Hatua hiyo Evans aliipinga kabisa. Wakati huo Catherine pia alianza kuvutiwa na mwanaume mwingine ambaye hakutambulishwa wazi. Mwishoni mwa Machi mwaka 2021, Catherine aliposti picha kwenye mtandao wa WhatsApp akiwa na mwanaume huyo wakiwa karibu sana. Evans akiwa na wivu na maumivu makali alimwomba Catherine aifute picha hiyo, lakini Catherine alikataa na hapo rasmi akavunja uhusiano wao. Wiki mbili baadaye, Jumanne tarehe 13 Aprili mwaka 2021, Evans alimwomba wakutane ili wazungumzie tofauti zao. Catherine alikubali, akiahidi kurudi nyumbani kabla ya saa 2 usiku kutokana na kafyu ya COVID-19. Walipokutana Kahawa Wendani, Catherine alimwomba Evans ampeleke saluni kwanza asuke nywele kabla ya mazungumzo. Evans akakubali na kulipa gharama zote. Baada ya saluni walizunguka eneo hilo, lakini ilipofika jioni, Evans akampendekeza waende nyumbani kwa wazazi wake Kirinyaga ili wazungumze kwa utulivu zaidi. Catherine alikubali. Walipokuwa njiani wakisikiliza muziki na kunywa pombe, walifika karibu na shule ya upili ya Mangu. Evans akapinda kutoka barabara ya kuelekea Kirinyaga na kuingia barabara ya Bob Harris, barabara yenye matope inayoelekea Tola Estate. Gari lao lilikwama matopeni. Wakati huo Catherine alikuwa mlevi, hali ambayo Evans alikusudia. Hapo ndipo Evans alimvamia Catherine kwa ukatili wa kutisha, alimnyonga kwa mkanda na kumalizia kwa kamba. Kwa hasira na wivu akamjeruhi pia kwa kisu na bisibisi, akamng'oa nywele na hata jino lake. Aliuvuta mwili wake umbali wa mita 50 kutoka kwenye gari na kutupa kwenye vichaka vya matope. Baadaye Evans alirudi kwenye gari, lakini likawa haliondoki. Akiwa amekata tamaa, alitembea hadi barabara kuu ya Thika Super Highway Na kuingia mafichoni. Kesho yake Jumatano tarehe 14 Aprili mwaka 2021, polisi walipokea taarifa ya kupatikana kwa mwili wa mwanamke karibu na Tola Estate huko Juja, karibu na gari aina ya Nissan Advan lililokuwa limekwama matopeni. Polisi na wataalamu wa uchunguzi walifika na kuthibitisha kwamba mwili ule ulikuwa wa Catherine Nyokabi. Alikuwa amejeruhiwa vibaya, nywele zake ziking'olewa, jino kuondolewa na lilala kwenye matope. Walipata pia kisu, bisibisi, pochi yake bila pesa, simu zilizovunjwa na ndani ya gari kulikuwa na chupa za bia na alama za damu. Ilikuwa vigumu kuwatambua wamiliki wa gari kwa mfumo wa NTSA kwa kuwa uhamisho wa umiliki haukuwasilishwa, lakini baada ya picha za gari kusambaa mitandaoni, baadhi ya watu waliripoti kwa polisi kwamba gari hilo ni la Evans Karani na marehemu alikuwa mpenzi wake. Polisi wakatumia data ya simu yake na wakamfuata hadi Githurai huko Kimbo alipokuwa akijificha kwa rafiki yake. Evans alikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi cha Juja. Katika hali ya kushangaza, alipopewa nafasi ya kumuita wakili, rafiki au ndugu kabla ya kukiri, Evans aliamua kumuita mke wake, na mbele ya mke wake alikiri kumuua Catherine Nyokabi. Lakini mke wake kwa mshangao akajibu ya kwamba namjua vizuri na hawezi kudhuru hata nzi. Evans alieleza kwamba alijaribu kujiua mara tatu baada ya kitendo hicho, na alipoulizwa kwa nini alimuua Catherine, alisema alimpenda sana na hakuweza kuishi bila yeye. Maisha yake yalikuwa yeye kama Mungu wa pili kwake. Uchunguzi wa maiti uliofanyika Nairobi City Mortuary tarehe 19 Aprili mwaka 2021 ulionyesha Catherine alifariki kwa kunyongwa na kupigwa kwa nguvu. Siku hiyo hiyo Evans alifikishwa kotini na akamshangaza hakimu Oscar Wanyaga wa mahakama ya Thika kwa kuomba hukumiwa haraka ili aanze kutumikia kifungo chake. Kesho yake Jumanne tarehe 20 Aprili mwaka 2021, Catherine Nyokabi Njogu alizikwa nyumbani kwao kijiji cha Gatei, kaunti ya Nyeri. Huzuni na majonzi vilitanda. Dada yake mdogo alimsifu akisema hivi: "Ni vigumu kuamini, ni vigumu kukubali. Ulituunga mkono kwa kila njia, dada yangu." Familia ilitoa mashahidi ya mapenzi na utu wake na pia wakaitaka haki itendeke. Baadaye tarehe 21 Julai mwaka 2021, ombi la dhamana la Evans lilikataliwa mahakamani ikisema alikuwa tishio kwa familia ya Catherine waliotarajiwa kutoa ushahidi. Alirudishwa rumande gereza la Nairobi kusubiri kesi kuendelea. Kisa hiki cha kusikitisha cha Catherine Nyokabi na Evans Karani ni ukumbusho wa wazi kwamba ukatili wa kijinsia bado ni janga kubwa nchini Kenya. Kinatoa mwito wa dharura kwa jamii na mamlaka kuongeza uelewa, kinga na msaada ili kuzuia matokeo ya kinyama kama haya yasiwahi jirudia. Kelvin Kalama, Nairobi.